Wasimamizi wa haki za watoto kutoka wilaya za Ilemela na Nyamagana jijini Mwanza wamepewa mafunzo yatakayosaidia kuboresha masuala mbalimbali yanayohusu watoto, hasa uimarishaji wa mashauri ya ukatili dhidi ya mtoto. Mafunzo haya ya siku 3 yaliyohusisha askari polisi wa dawati la jinsia na watoto, maafisa ustawi wa jamii, mahakama na ofisi ya waendesha mashtaka yameandaliwa na mradi wa VEMA ulio chini ya shirika la Plan International, na hapa mratibu wa mradi huo ndugu Guardian Kayanda anafafanua kiini cha mafunzo haya.
Changamoto kubwa ambayo tumeibaini ni kwamba kuna kesi nyingi za watoto zinakwama. Unakuta mtoto amepokelewa kwa mfano amebakwa, lakini ule mchakato wa kuandika P3, PF3, ule mchakato wa kusemea ile kesi yake mpaka apate haki yake unakwama, kwa sababu either PF3 imekosewa kuandikwa ama amefika pale katani dawati la jinsia ama afisa ustawi hajaweza kushughulikiwa kwa wakati, mwisho kesi mtoto yule amebakwa ndio, lakini anashindwa kupata haki yake stahiki. Kwa hiyo tukahisi tukutane na hawa watu wanaosimamia hayo masuala, tuwakumbushe, tuzungumze nao, tushauriane na wao wenyewe namna ipi bora, na tumekubaliana kwamba wanaporudi kule maeneo yao ya kazi, ya miradi tunatekeleza kwenye kata hizi 13 Ilemela na Nyamagana, wataanza sasa kuhuisha shughuli zao na kuhakikisha masuala ya watoto yanashughulikiwa inavyotakiwa.
Kadhalika, Kayanda amebainisha matunda ya mafunzo kama haya waliotoa maeneo mbalimbali yaliyofikiwa na mradi wa VEMA. Pia ameyataja matarajio ya shirika la Plani baada ya mafunzo haya kwa wasimamizi wa haki za watoto.
Toka tumeanza miradi yetu inahusu masuala ya haki za watoto, kumekuwa na mabadiliko, sababu hawafanyi tu wao peke yao hawa polisi labda afisa ustawi ama mahakama. Hapana, kuna kamati za ulinzi wa mtoto na mwanamke ambazo ziko ngazi ya mtaa, kata hadi wilayani na mkoani pia hadi taifa. Hizo kamati pia tunafanya kazi nazo kwa pamoja, lakini kuna vitu kama mabaraza ya watoto mashuleni, kamati madawati ya ulinzi na usalama mtoto mashuleni, hao tunafanya nao kazi. Lengo letu ni kwamba tuhamasishe utolewaji wa taarifa hizo, tuhamasishe watu wawe na uelewa haki za watoto, lakini pamoja na hiyo waweze kutoa taarifa, na zile taarifa zinapotolewa watu tuungane kuzishughulikia inavyotakiwa. Sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, sio kama tunayotaka, lakini mabadiliko yapo kidogo. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo tuna mradi, ukimnyanyasa mtoto atakupeleka polisi ama ofisi za serikali za mtaa kutoa kusema huyu jamaa kanionyea, huyu jamaa kaninyanyasa kitu fulani. Hiyo ni ishara kwamba wale watoto yale mafunzo na ule uwezeshaji tunaofanya wameanza kuelewa. Hivyo hivyo kwa wazazi. Kulikuwa kuna maeneo hapa mjini ambapo unakuta baadhi ya wazazi wanazuia mabinti kwa mfano wale ambao hawako shule wasijihusishe na shughuli za kiuchumi, kwamba wabaki nyumbani tu wakae wasubiri kuolewa. Lakini baada ya kuelimisha, ukiangalia mkakati ule wa MTAKUWA, kipengele kimojawapo ni kuwezesha wanawake kiuchumi. Kwa tuna mabinti wengi na wasichana na wanawake kadhaa ambao wako kwenye vikundi vyetu vya hisa vya vijana ambao wanafanya shughuli ya kuweka na kukopa na wamejikwamua kimaisha na wameanza kuendesha shughuli zao za kimaisha. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo. Kama plan, kama mdau wa serikali tunatarajia tuone mabadiliko makubwa hasa kwenye hizi kesi. Kwa kila mwaka tunafuatilia kesi gani kesi ngapi zimechukuliwa, kesi ngapi zimetatuliwa, zimetatuliwaje. Tutarajia yale masuala ambayo tunasikia ati ushahidi umepotea, haujulikani ulipo, tulikosa ushirikishwaji, ushirikiano wa wazazi maybe ama wa wale wahanga wa matukio ya kikatili upungue. Tunatarajia kwamba masuala yote yanahusu watoto, sababu wadau wetu tumewaelimisha, tumekubaliana nao kwa masuala yanayohusu changamoto hizi za ukatili wa watoto wazishughulikie kwa mifumo, kwa utaratibu wa kisheria ulioko ambao wameelekezwa, ili haki za mtoto na haki za watoto zote ziweze kusimamiwa ipasavyo.
Naye mwezeshaji wa mafunzo haya, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi idara ya ushirikishwaji wa jamii Fortunata Stanley, ameeleza umuhimu wa polisi kata kushiriki mafunzo haya.
Polisi kata wengi ndio wanaokaa na jamii, na jamii zile na mila tofauti na tamaduni tofauti, na ukiangalia kila kata kutokana na jamii ni tofauti, na maana kuna namna ya ukatili ambao unafanya nini, unaotendeka tofauti na kata nyingine. Kwa kupata elimu ya jinsia, ina maana sasa hata wanapotoa elimu zao kwa wale wananchi, na maana watalenga pia na mila na tamaduni ambazo zinachochea masuala mazima ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa mtoto. Lakini kingine tumewafundisha pia masuala ya sheria ya mtoto. Kama mnakumbuka, Wizara ya Maendeleo ya Jinsia na Watoto kama siku ngapi wamezindua na kwamba kutakuwa na kampeni ya kuhamasisha maadili kwa watoto.
Na tunaangalia sheria ya mtoto imekidhi mambo yote, hasa kwa wale watoto ambao hawaruhusiwi kwenda kwenye vyombo vya starehe, mfano kama kwenye mabaa. Watoto pia hawaruhusiwi kwenda kwenye sherehe, mfano kuwa wachezeshaji show kwenye harusi. Sheria ya mtoto imeeleza yote hayo. Kwa hiyo tunaamini pia kwa polisi kata, kwa kupata hiyo elimu masuala ya sheria, wataweza kuwa ni wasimamizi wakubwa sana kwenye ngazi ya kata, na pia kuwakumbusha wananchi wanapokuwa wanaenda kufanya vikao mbalimbali na wale wananchi, ili wajue ni namna gani wanaweza wakalinda maadili ya mtoto kwa kuzingatia na sheria ya mtoto inavyotaka.
Sambamba na hayo, wadau mbalimbali waliopata nafasi ya kushiriki mafunzo haya wamefafanua namna walivyonufaika na jinsi watakavyoenda kushirikisha jamii.
Kwa kweli haya mafunzo ni muhimu sana, ni muhimu sana hasa kwetu sisi katika kuwajengea uwezo hasa wakaguzi wetu ambao kazi yao kubwa ni kutoa elimu kwa jamii, na ukiangalia kabisa mafunzo yamelenga katika usalama wa mtoto. Usalama wa mtoto kama unavyojua changamoto huko katika jamii zetu ni kubwa, na kinachoonekana kinachokosekana katika jamii ni elimu. Elimu ni namna gani tutauhakikishia usalama wa watoto wetu.
Kwa kuwa pamoja tumefundisha sisi kama polisi jamii, watu walikuwa wajui polisi jamii ni nini, maana yake nini ndani ya kitengo cha polisi, program mbalimbali za polisi jamii. Kwa mfano tuna hawa wakaguzi kata ambao wameenea nchi nzima. Lengo kubwa ni kupeleka huduma karibu na wananchi, kuanzia kule kwenye root cause. Tunaamini kabisa kule kwenye root cause kuna mwenyekiti wa kijiji, tunaamini kuna mwenyekiti wa kitongoji, tunaamini kuna mtendaji wa kata kule ambaye atashirikiana na huyu mkaguzi kata. Unakuta watoto wanafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini mtu anaona kuna kilomita kadhaa kufika. Kwa mfano kuna eneo moja linaitwa Maisome kule kule unapanda boti mpaka uje ufikie kituo cha polisi, imeshakuwa too late. Na wakati hapa tunafundishwa kwamba ndani ya masaa 72 mtu aripoti taarifa zile za ukatili. Kwa mfano mtoto kabakwa, mtoto ndani ya masaa 72 asiporipoti kituo cha polisi, maanake anaweza akapata madhara makubwa. Hatujajua yule mtuhumiwa aliyemfanyia vile alikuwa kiafya yukoje. Ina maana ndani ya yale masaa 72 anaweza akapelekwa kwenye huduma na akahudumiwa vizuri na tukahakikisha tumemuokoa yule mtoto.
Ukosefu wa elimu umetajwa kama chanzo kikubwa kinachopelekea wahanga wa matukio kukosa haki zao, na hapa afisa ustawi wa jamii wilaya ya Nyamagana anabainisha.
Changamoto ambazo zipo ambazo tumezijadili kwa kina ni elimu. Elimu inapoanzia, tunaanzia wapi? Tunaanzia kwa mhanga mwenyewe. Mhanga mwenyewe, je, ana elimu ya kutosha kujua kwamba amefanyiwa ukatili? Je, anaanzia wapi kwa ajili ya kuhitaji kupata huduma? Hiyo ndio kitu cha kwanza. Elimu kwanza haipo katika jamii. Elimu ndio kitu ambacho kimepungua kwenye jamii. Jamii haifahamu zaidi mhanga anapofanyiwa ukatili afanye nini. Kwa swala la elimu litakuwa litolewe kwa jamii waweze kupata kujua tatizo linapotokea waanzie wapi na waishie wapi. Kwa swala kubwa ni elimu ambayo inahitajika jamii yote ifahamu kwamba wanapopata changamoto ni nini, na sisi wenyewe kama watu wa huduma sasa sehemu mbalimbali, kuanzia jeshi la polisi, serikali za mtaa, pamoja na mahakama yenyewe, pamoja na madaktari. Yaani daktari anatakiwa athibitishe pale katika upimaji wake, anapokabidhiwa PF3 aweze kutoa nini katika kutoa zile taarifa kamili, sababu mtu wa mwisho kuweza kuthibitisha kwamba huyu mtoto amefanyiwa ukatili ni daktari na sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sisi wengine tutasema tu kwa mdomo na kuidhinisha kwenye karatasi, lakini kikubwa zaidi lipo kwa daktari katika utoaji wake wa nini, wa hitimisho katika taarifa yake ya udaktari.
Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.